Hapa tunafanya demonstration plot ya eka 7, na kusudi kubwa hapa ni wafugaji waje wajifunze, lakini pamoja na kujifunza waje wapate mbegu, kwa maana kwamba kila mtu apate mbegu hapa aende nayo shambani kwake apande, lakini katika maeneo yetu ya nyanda za malisho uweze kupanda mbegu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini vile vile baada ya kupanda majani na kukomaa, tutaonyesha namna ya kukata majani na kuhifadhi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa la wafugaji kupata mafunzo.
Mm.
Wajue kwamba kumbe malisho, majani ya mifugo unaweza ukayapanda na ukayavuna.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutokana na situation ilivyo sasa, hakuna mfugaji ambaye hajui kwamba kumbe ukitaka kufuga lazima ujiandae.
Ndio. Mm.
Lazima ujiandae. Kwa mantiki hiyo kila mtu ameguswa na kiangazi.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu sasa anasema lazima nijiandae, lazima nitafute namna ya kusustain maisha ya ufugaji.
Pamoja na kwamba tumeshapata eneo la shamba na kama unavyoona inapigwa aro, tunategemea kwamba sasa nyasi zitapandwa na mvua zikianguka hapa kutakuwa na nyasi za kutosha.
Mm. Ndio.
Itafuatia stage kwa ajili ya uvunaji.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa iliyopo ni maingiliano kati ya wanyama wa kufugwa na wanyama pori. Mchana wanaingia wanyama wa kufugwa, lakini usiku wanaingia wanyama pori. Kwa hiyo package ya kupata fence ingependeza zaidi kwa ajili ya management ya shamba. Hilo ni la kwanza.
Okay.
Alafu la pili, wakati wa kufunza jinsi ya kuvuna yale majani, basi package nyingine kwa ajili ya storage ingekuwa vizuri pia zaidi.
Ndio. Hakuwe na banda.
Yale majani yanavyovunwa tunayaweka wapi?
Okay.
Kwa hiyo kungekuwa na namna tungepata store ili pale kipindi cha kiangazi wananchi basi wanakuja kuchukulia majani, sio kukata, bali store wanakuja kuchukulia store.
Ndio.
Hizo package mbili zingeweza kusaidia ili shamba kuimarika na kuwa shamba la mfano.
Hili zoezi linalotengenezwa shamba kwa ajili ya kutengeneza chakula au nyasi za mifugo ni jambo muhimu sana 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 katika eneo letu.
Mm.
Kikubwa na cha msingi sasa, pamoja na kufanya hii demonstration, basi ni vema watu wengi wakaelimishwa katika maeneo ya kwao na walime hata sample.
Mm.
Maafisa mifugo ni kwenda kule linapofanyika hili hapa, anakuja kujifunza, lakini kuna sample kwenye nyumba ya kwake kwa jirani pale.
Mm.
Akisimama kwa staili ya namna hiyo, tutakuwa tumeirahisisha sana, na hata yale ambayo yamepatikana yana mifugo tayari yana nyasi vamizi, tunasema mimea vamizi, naweza kusema yamesha haribika.
Ndio.
Kwa hiyo tunapofanya zoezi hili, nadhani iwe hamasa kubwa sasa watu wa mifugo hapo, tuweze kuhakikisha kwamba watu waanze kujua namna ya kuhifadhi hiki chakula na namna ya kuandaa haya mashamba na kuweza kunanilia hivyo.
Huu mradi ni wa shamba darasa. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ni kuhakikisha mawilayani kote tunakuwa na mashamba darasa, kwa sababu lengo na dhamira ni kuwapeleka wafugaji wetu kwenye ufugaji wa kisasa. Tuvune mifugo na kuingiza sokoni, lakini tufuge kwa kiasi kinachoendana na ukubwa wa ardhi tulionayo, lakini pia vile vile kwa mafundisho tunayoyapata kutokana na hali za ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Ni lazima tufike mahala kama tunavyolima mahindi, maharage kwa ajili ya binadamu kula, basi pia vile vile tulime nyasi kwa ajili ya kuhifadhi nyakati hasa zile za kiangazi. Kwa hivyo hapa Loliondo leo nimeona shamba hili ambalo sisi wizara tumeliandaa litakuwa ni shamba darasa. Tunakusudia kutoa mbegu hapa ili tupeleke katika yale maeneo, wilaya, serikali na wananchi mtatuelekeza, ili kuweza kuwaandaa wananchi wetu na kuwaepusha na mambo ya ukame, lakini vile vile na migogoro isiyokuwa ya lazima. Tuwapelekee katika maeneo yaliyokuwa proper, yaliyokubalika, yaliyopangwa, tunaweka nyasi zetu vizuri na wafugaji wasiwe wenye kupata tabu, waweze kulisha mifugo yao kwa uzuri. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakupa nguvu kubwa sana eneo hili. Nataka tuwape nguvu kubwa sana eneo hili liende kuwa ni eneo la mfano. Maombi haya ya kulihakikisha kwamba hili shamba kulingana na uzoefu wenu tunalifanyia miundombinu zaidi, nimeyachukua Na nitakwenda nayo wizarani, tutakwenda kuyajadili ili tuweze kuwekea mpango uliokuwa mzuri, na tunataka ikiwezekana na tuboreshe na maeneo mengine pia vile vile. Maana si shamba hili moja la ekari 7 tu, mnaweza mkatafutia na lingine na pengine pia, ili kusudi tuongeze nguvu. Tunataka kabisa Loliondo iwe ni eneo la mfano la ufugaji ulio bora. Hilo ndio kusudio letu. Kama watu katika nchi hii wakiulizwa wapi unaweza ukaenda kuwaonesha watu wanakofuga kisasa, wananenepesha, basi iwe ni hapa Loliondo.